Wewe Ruto wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo.
Okay, welcome and welcome again. Guys, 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 guys. Rigathi GACHAGUA, hey, asema nini? Rigathi GACHAGUA asema hivi ya kwamba watu kuna wengine wamekaa wanataka waletewe kuwa kile ambacho wajakitafutia. Akizungumzia kwa watu kama anazungumzia kwa watu kama Kalonzo Musyoka kwa sababu Kalonzo Musyoka hajatoka kwenda kutafuta kura kwa maeneo tofauti tofauti hasa Ukambani. Then Rigathi GACHAGUA asema hivi kwamba watu watapewa kile ambacho wanahitaji kulingana na kile ambacho wamekileta. So watch the video then ndakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu weza kusubscribe, kulike na pia comment kwenye video.
Wewe mwizi, wewe muuaji, adui ya Meru, mtu ya Singapore, mtu ya goons. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameleta wizi ya ng'ombe? Nani ameharibu miraa? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani adui ya Wameru? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende?
Kila mtu auze chama yake, msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi, our core principles. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya, there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13 days. And finally, nimeona hii watu ya Rift Valley wamevamia hapa, trying to advise the mountain on how to choose their leaders, or whom to follow, whom not to follow. Nyinyi watu ya Rift Valley, tafadhali mheshimu hii jamii. You have no capacity to advise this community on anything. You need to spend time to advise William Ruto that watu ya jamii hii walimchagua, akawasaliti, akawahangaisha na akawadanganya. Amepewa Kenya within 4 years, ameharibu. Go and advise your son on what he can do the remaining 1 year before aende nyumbani. Don't come here to purport to give us any advice. We don't need it and we cannot take it. In fact, you are irritating us. Hao raia wakiona nyinyi mkiongea hapa wananyamaza tu, but they are irritated. Go and advise William Ruto. Alipewa urais na watu ya Kenya. Within 4 years, he has destroyed the country. He has made the country a country of goons. He has embarrassed everybody, including your community. Go and talk to your son and tell him he has embarrassed the people of Rift Valley before the people of Kenya. Amepewa uongozi na Wakenya. Ameharibu kila kitu. Ameharibu masomo, ameharibu matibabu, ameharibu uchumi, ameharibu usalama. That is the man you need to go and spend your time advising. Don't come here purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity to advise this community. Muko chini sana. Hii ni watu ambayo wanaelewa. Na mngesoma na Ol Kalou, mmemwaga karibu 16 billion, you left with nothing. Sasa hii ni watu unaongelesha, hii watu ya Kalou walionyesha nyinyi. Don't waste your time talking to these mountain people. These people have already made decisions.
And once they make decisions, they are final. There is nothing you can do. Take time and go and persuade your son to change his ways, to mend his ways, to stop attacking churches, to stop abusing the mountain, to stop stealing, to stop selling our public assets. He is the one who needs advice. The people of the mountain requires no advice from you. They already know what to do. They have made decisions. They are just waiting for the time. They are actually impatient. They are praying to God to provide another Ol Kalou kama inaweza patikana. So rais, tusaidie. Hata juzi nimekuwa Meru. Wameru wanasema si huyu Ruto atusaidie. Huyu senator anaitwa Kathuri ampatie minister tukuwe na uchaguzi hapa. Watu ya Meru wanangoja. So please msikuje hapa purporting that you can advise the people. And since Munya anasema one term, Muturi anasema one term, huyu Kivuti anasema one term, iko vita wapi? There's no problem. They are all saying the same thing. The only difference is the level of activity. Sisi tuko na bidii. And you know, there is no shortcut to hard work. There is no replacement for effort. So my brothers, please come, tusukume. Tukusikie mkutano huko, pande hii ufanye, pande hii sanya watu. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake. Na mimi nataka nipewe. Nisipopewa tupewe mwingine. Si ndio? Lakini hii ya governor Embu niko na mtu. Meru niko na mtu. So hao those two governor labda ndio wanalia. That one I cannot help them. Hiyo watajitetea kwa raia. But I am saying we have nothing against other political parties, especially hapa Mlimani. Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Mbeere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP, anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana, lakini nikasema kwa sababu Justin Muturi amejitolea sana kwa ukombozi wa Kenya. He has been very active. He has been with us in every meeting. I said, let us step down the candidate as per his request. On top of that, mimi mwenyewe nikaenda mbele for 10 days na jeshi langu, na tukasukuma hiyo mpaka tukashinda, tukaibiwa tukiangalia na macho. Ndio tukajipanga Ol Kalou. Mbele tuliibiwa kama tunaangalia. Mimi nilienda hapo for 10 days na jeshi langu to support a candidate wa DP, not DCP, which demonstrates that I am comfortable with other political parties in this mountain, because I not only stepped down my candidate, but went to actively campaign kwa candidate wa DP. In fact, nilikaa kwa nyumba ya Muturi, akanipatia pahali ya kulala na kitanda na maji na sabuni. Sasa kama unalala kwa party leader wa chama kingine, unaweza kuwa na shida na hiyo chama? I am comfortable. And Muturi has been wonderful. If there is one man who have walked this journey with us, tulikuwa na yeye kwa serikali, tukafukuzwa na Ruto kwa kusimama na ukweli. Na tunaheshimiana sana. Na tumekuwa na yeye all over Kenya tukipanga vile Kasongo ataenda nyumbani. But the other two brothers niliwaona juzi kwa Azimio, nimeona jana kwa press conference. Mi naomba hawa, we are also missing you in action. Bwana Kivuti, uko na mali, kuja ujiunge na sisi. Tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come, we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Emurua Dikirr waliweka wakapata kura 70. Hapo Ol Kalou 28. Sasa wanaanza kulia, oh, DCP inatunyanyasa. Sasa CDP tunauza kila siku. We want all parties to be strong. Our sister mother, wonderful iron lady, we respect her. Na kwa hii kazi amejitolea na tunamheshimu na chama yake. And we encourage all these parties ijiuze. Lakini that does not mean ati sisi tuache kuuza yetu tuwangoje. Si lazima kila mtu auze yake. Mimi niuze chama gani? Mimi nitauza chama kingine kweli? Kila mtu anauza chama yake. And there is no problem. In fact, I'll talk to Muturi, aalike vyama zote ile iko hapa mlimani, wale tunasema one term. Tuongee, tukubaliane, how do we work? Eh? Kwa sababu sana mambo ya kuchunga kura, we need as many agents as practically possible.
Mambo ya voter turnout ya kufukuza Kasongo, when we have many candidates from many political parties within the mountain, itafanya kazi yetu ikuwe rahisi. Kwa hivyo mimi am for many parties na sina shida, lakini lazima niuze yangu. Hata hawa kama wanasema mimi nasema DCP ndio chama ya maarufu mlimani, hakuna mtu nimezuia. Hata yeye asimame aseme chama ya PNU ndio yenye kusema katika mli, si wewe useme tu. Si nilikuwa Meru siku 5, si nimeondoka, si na wewe unifuate. Kila mtu auze chama yake, msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi, our co-principals. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya, there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down tukiamua ni nani. We look at the level of consolidation because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13
So swadakta, mtazamaji mpendwa, nashukuru kwa support yenu kila kukicha, na pia vile vile naweza sema ya kwamba hongereni kwa kuzidi kunivumilia na kutazama video zangu licha ya udhaifu mwingi zaidi wa kimtambo na hata udhaifu mwingine. Kile ambacho nataka nizungumzie leo, na nafikiri umetazama hizo video, jinsi Rigathi Gachagua anasema ya kwamba watu wameketi tu wako comfort zone, then wanahitaji kupata mgao ama wanahitaji kupata asilimia kubwa sana kwa United Opposition. Akizungumzia hili swala, anazungumzia swala akimlenga sana ama mlengo wa hili swala, anaweza sema kwamba ni kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka recently hujamuona akiwa anafanya kampeni zake ama akiwa ana mobilize watu kuhakikisha ya kwamba ameweza kupata zile kura ambazo anazihitaji ama wanahitaji kukuwa nazo pale Ukambani. Na si Kalonzo Musyoka tu peke yake, bali pia utaona kwamba Fred Matiang'i pia naye amemulikwa sana kwa sababu pia naye atoki. Na Rigathi alikuwa amewaeleza ni vipi. Rigathi alisema kwamba kila mmoja arudi nyumbani na amobilize watu kutokana na kile ambacho anakitazamia. So nia yao kuu ama kile ambacho wanakitazamia ni kuhakikisha kwamba William Ruto ameenda nyumbani comes 2027. Na Rigathi Gachagua akasema ya kwamba hataenda nyumbani iwapo hawajaweza kumobilize watu kwa njia iliyo nzuri na kwa njia inayofaa. Na nikiweza sema ya kwamba Rigathi ameshaona ya kwamba this young boy ambaye ni Edwin Sifuna anazidi kupepea na anazidi kutokea kuwa mtu wa maarufu sana ama kuwa mtu ambaye anasapotiwa na watu maeneo tofauti tofauti, na ndiposa utaona ya kwamba Rigathi anajaribu each and every time kuhakikisha ya kwamba amempa kiti cha juu Edwin Sifuna ili ajue afanye kile ambacho anatazamia kukifanya, kumng'atua William Ruto kwenye uongozi, kwa sababu nikirejelea tu maneno ya Edwin Sifuna alisema vipi? Alisema ya kwamba Yeye akiweza pata fursa ya kusimama na William Ruto kwenye debe, basi atamung'atua William Ruto kwenye uongozi. Na vivyo hivyo naweza sema ya kwamba hicho ndicho kitu ambacho opposition wanakihitaji kwa sana sana kuhakikisha ya kwamba William Ruto naye ameenda nyumbani itakapofika mwaka 2027. So ukiangalia lingine ni kwamba Rigathi ameshajua ya kwamba kuna watu wananyemelea tu ule uongozi ama wanataka tu kupata that fame ambayo ndio watu wanahitaji, but is a high time utapewa kulingana na kile ambacho utakuwa umekileta. Ukiwa na watu wengi kwa eneo lako ndipo utaweza kupewa kile ambacho unahitaji. So hayo yakawa yamemtigiza kidogo anayeitwa ya kwamba ama kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, kwa sababu kutokana na kile ambacho Kalonzo alikuwa anakitazamia ni kuhakikisha ya kwamba amepewa kuwania kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. But jinsi mambo yalivyo na jinsi watu wanazungumza na jinsi pia uongozi wa United Opposition umeanza kuyumbayumba, sidhani kama Edwin Sifuna ataweza kukubali kurudi chini ama kusimama kama mgombea mwenza wa serikali ama kwa opposition, kwa sababu ukiangalia hata kwa serikali pia kuna migogoro ambayo inaendelea ya ni nani hasa ataweza kuwa mgombea mwenza wa William Ruto itakapofika mwaka 2027, kwa sababu watu wanajitokeza tofauti tofauti. Utaona kwamba Wycliffe Ambetsa Oparanya anajitokeza kusema ya kwamba yeye ndiye ametosha kuwania ama kuwa mgombea mwenza wa William Samoei Ruto. Kisha upate pia mtu kama mzee Oburu Odinga pia anasema kwamba yeye katosha. Utapata mtu kama Profesa Kindiki, yeye pia anasema kwamba yeye haachi mtu ewe kiti chake. So kuna migogoro sawia na hata kwa United Opposition. Saa langu ni kusema tu ya kwamba wacha tuone jinsi mambo yatazidi kuchacha, nami msije mkachoka nami, kwa maana nitakuwa nawaletea tu punde inapotendeka. Shukran, wakati mwingine tunapokutana.